Uhali gani mtazamaji wa Mlimani TV? Hii ni Dunia Duara, sehemu pekee ambayo tunaangazia yale yote yaliyojiri kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Jina langu ni Zaituni Hussein ambaye utakuwa nami kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa, lakini kwa upande wa habari za michezo na burudani utakuwa naye Ismail Bugudha. Karibu. Kwa kuanza na habari za kitaifa, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir amewaomba viongozi wote amewaagiza sawa. Kwa kuanza na habari za kitaifa, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir amewaagiza viongozi wote wa dini ya Kiislamu nchini kuwa siku ya Ijumaa Novemba 11 mwaka huu 2022 ni siku maalum kwa Waislamu na Watanzania wote kumwomba Mungu mvua yenye heri na isiyokuwa na madhara. Abdullahi Juma yeye ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam katika ofisi za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambapo Mufti Mkuu wa baraza hilo Abubakar bin Zuberi bin Ali amewataka Waislamu wote nchini kufanya maombi ya mvua siku ya Ijumaa kufuatia hali ya ukame inayoendelea kutokea, huku akiwataka Waislamu wote nchini kuendelea kufanya toba mbalimbali ili kuzitaka rehema za Mwenyezi Mungu.
Mimi na kwa niaba ya baraza kwa ujumla nitatekeleza sala ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mvua inayojulikana kwa jina la salatu listisqa, yani sala ya kumwomba Mwenyezi Mungu aonyesheleze watu mvua, waja mvua, siku ya Ijumaa mara tu baada ya sala ya Ijumaa hapa makao makuu katika msikiti mkuu wenye kuitwa msikiti wa Muhammad Sadis. Tutafanya hivyo.
Kwa upande mwingine, Mufti Zuberi bin Ali ametoa pole kwa Rais Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake pamoja na familia zote zilizowapoteza ndugu zao kufuatia ajali ya ndege ya Precision Air iliyotokea Novemba 6 mwaka huu.
Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe subira na ustahamilivu mkubwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu na wasaidizi wake wote na serikali yote na familia za marehemu na wahanga wa ajali mbalimbali zilizotokea maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mkurugenzi wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga nchini Hamza Johari amesema uwanja wa ndege wa Bukoba ni miongoni mwa viwanja vikongwe na bora, hivyo Watanzania waendelee kuuamini na kuutumia sambamba na kusafiri kwa ndege za shirika la Precision Air. Akrem Kumbata yeye ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Hamza Johari amesema kuwa uwanja wa ndege Bukoba ni miongoni mwa viwanja vikongwe hapa nchini na hata shirika la ndege la Precision Air lilianza safari zake kuelekea Bukoba kuanzia mwaka 1992, hivyo uwanja huo una ubora mkubwa.
Kiwanja cha ndege cha Bukoba kina urefu wa mita 1500, au labda nitumie lugha nyepesi, kina urefu wa kilomita 1.5 au kina urefu wa kilomita 1.5 na kina upana wa mita 30 ambazo zina uwezo wa kuhudumia ndege zenye uzito wa tani 29. Ndio uwezo wa ndege zenye uzito wa tani 29. Ukitaka kupeleka uzito zaidi ya juu ya hiyo, sisi mamlaka ya usafiri wa anga tutakuambia hapana, na hayupo mtoa huduma huyo au shirika la ndege hilo litakalotaka kufanya hivyo. Ndege wa Bukoba huduma ndege tani 29, na iliyopata ajali uzito wake tani 18.5. Kwa hiyo ndege ya ATR 42-500 kwa uzito huo ilionao wa 18.5 inahitaji mita 1165, au nikisema lugha ile nyingine inahitaji kilomita 1.165. Kilomita moja, si tuna kilomita 1.5? Sasa yeye anahitaji kilomita 1.165 ili aweze kuruka, kwa sababu kuruka na kutua ni tofauti. Mnisikilize, tunaongea kitaalamu.
Kwa upande mwingine, Hamza Johari amesema kuwa wajibu wa mamlaka ya usafiri wa anga ni kuhakikisha ubora wa ndege, uwanja pamoja na sifa za wafanyakazi wa ndege akiwemo rubani.
Kisha ubora wa ndege, kitaalamu tunasema equipment, kwamba ndege hiyo iwe na ubora wa kutoa huduma ya usafiri wa anga kutoka kituo kimoja kwenda kingine, ibebe abiria pamoja na mizigo yao, itoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hilo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba ndege zote zinazoruka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na zinazoingia ziwe na ubora, kwa sababu huko kwenye anga kuna hali nyingi tu za mikiki mikiki, kwa hiyo lazima vyombo hivi viwe na ubora. Lakini pia vile vile tunataka tuhakikishe kwamba hao wanaofanya kazi kwenye hivyo vyombo, kwa maana ya kwamba marubani au wahandisi wanazotengeneza hizo ndege, wanaotoa huduma humo ndani, pia vile vile wawe na sifa ambazo zimeambatishwa katika mkataba wa Chicago wa mwaka 1944, na kama nilivyosema, sisi tumeuridhia na tuna sheria yetu sura ya 80. Kwa lazima tuhakikishe kwamba wana sifa hizo, na kama nilivyosema, wakati wote tunahakikisha kwamba wanakuwa na sifa hizo. Lakini pia vile vile tunaangalia suala la usalama wa viwanja vya ndege, kwa maana ya kwamba huduma zinazotolewa katika viwanja vya ndege kuanzia ujenzi wake, usanifu, vinajengwa wapi, na hapa panapojengwa panakubalika, barabara ya kurukia ilaleje, na viashiria vyote katika viwanja vya ndege. Na hiyo tunaifanya kwa mujibu wa kiambatisho cha 14 cha mkataba wa Chicago.
Aidha, mkaguzi mkuu wa operesheni za ndege Captain Noel Komba amefanua juu ya majukumu ya rubani.
Jiridhisha kwamba hali ni hiyo, basi tunasema kwamba sasa hii ndio VMC condition, hali ya kuweza kurusha ndege ukiwa unaona mazingira yanayotokea kwa mbele. Kwa hiyo Bukoba tunaruka namna hiyo. Mimi binafsi nimekuwa ni rubani na ni mwalimu kwenye hii ndege ya Q400. Nimekuwa nafundisha vijana namna kuweza kuingia Bukoba. Na tumekuwa tunakwenda vizuri tu pale, ukiachana na hizo challenges za wakati mwingine wa mvua na vitu kama hivyo, ambao sasa ikitokea hali kama hiyo sasa ikipelekea kwamba hii hali niliyoisema ya kuona mbele kilomita 5, umbali na wingu kilomita 1.5 na hii wingu futi 1000 juu, ikitokea tofauti, basi unakuta kwamba safari sasa inaweza ikaahirishwa na ndege ikaenda kutua. Mara nyingi tulikuwa tunakwenda Mwanza, wanatua pale, unasubiri dakika 30, basi hali iki improve, basi tunakwenda. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo na tumekuwa tunafanya vizuri tu. Kwa miaka mitatu nimekuwa nikirusha ndege ya Q400. Nakumbuka niliwahi kurudisha ndege Mwanza mara moja tu.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo imeanza kuendesha vikao vyake kwa kutumia teknolojia ya kisasa baada ya kununua vishikwambi 40 vyenye thamani ya shilingi milioni 40 ili kupunguza gharama na kurahisisha uwasilishaji wa taarifa kwa wakati. Tuungane naye Sofia Malaki kwa taarifa kamili.
Vishikwambi hivyo vimezinduliwa katika kikao cha baraza la madiwani robo ya kwanza kuanzia mwezi wa 7 hadi wa 9 2022 2023 na kutoa taarifa za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa kila kata. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, Shauri Selenda, ameelezea umuhimu kwa sababu kutumia teknolojia hiyo kwa madiwani na baada ya kupewa elimu ya matumizi, huku mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mohamed Usinga pia akiwahimiza kuvitunza kwa ajili ya kurahisisha na kuhifadhi taarifa na kupunguza gharama za karatasi.
Kutumia vishikwambi vya kisasa kabisa, lengo likiwa ni kuendana na bajeti ya serikali ya mwaka 2022 2023 Katika kubana matumizi na kutumia pesa nyingi zinazopatikana kwenye kubana matumizi katika kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo kwa halmashauri yetu ya Bagamoyo tumeweza kutumia milioni takriban 40 katika kununua vishikwambi vifikavyo 40 kwa ajili ya uendeshaji wa kisasa wa mabaraza yetu pamoja na vikao mbalimbali vya halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo.
Vishikwambi hivi vinawezesha waheshimiwa madiwani kokote walipo kupewa taarifa mbalimbali na baadaye kuzipitia kwa umakini kokote watakapokuwepo, mwisho wa siku kuja kwenye baraza wakiwa tayari wana vitu vya kuja kuwasilisha. Kwa hiyo hii pia imetuondolea gharama za uendeshaji wa shughuli za halmashauri.
Baadhi ya madiwani wameshukuru halmashauri ya Bagamoyo kwa ununuzi wa vishikwambi hivyo, huku kila mmoja akisema.
Lakini ni baraza letu pekee ambalo tumetumia muda mfupi sana, takribani ni zaidi ya 1 hour, kwa maana lisali moja. Na kwa nini tumetumia lisali moja? Tumetumia teknolojia mpya ya kuendesha mabaraza yetu ya halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo hii kwa kutumia teknolojia ya vishikwambi. Ni teknolojia mpya ambayo wenzetu kule wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wametumia, yani ndio mwendelezo wao. Kwa hiyo na sisi katika bajeti yetu ya mwaka wa fedha huu wa 22/23 tulitenga bajeti kwa ajili ya kutumia vishikwambi.
Lakini pia vishikwambi vinarahisisha kwa sababu mwanzo ulikuwa unapata makabrasha yale mengi, kwanza na matumizi makubwa sana ya fedha na pia mzigo mkubwa, lakini pia unaweza kupekua, unahangaika, unazunguka nao. Lakini hivi inakuwa ni rahisi kusoma, ukibofya tu kama maelekezo tuliokuwa tulipata tulikuwa nayo, unatiririka, unakuwa unasoma kwa muda mfupi na unanoti vitu vyako vinakwenda vitu vizuri. Lakini pia tunatumia muda mchache mwenyewe kama unavyoona katika kuwasilisha na mchakato mzima wa matumizi ya vishikwambi ndani ya halmashauri.
Vishikwambi hivyo 40 vimegawiwa kwa wakuu wa idara na madiwani ili kurahisisha utendaji kazi wao katika halmashauri hiyo, na ikiwa ni halmashauri ya kwanza kwa mkoa wa Pwani kuanza kuendesha vikao kwa kutumia mfumo huo. Nikiripoti kutoka wilayani Bagamoyo mkoa wa Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mbaruk Nasoro Mbaruk amebainisha majukumu ya maafisa habari wanaopelekwa ubalozini ikiwa ni pamoja na kutekeleza sera ya mambo ya nje ambayo imewekewa msisitizo mkubwa katika kutekeleza diplomasia ya uchumi. Rehema Twaha na taarifa kamili.
Amesema hayo bungeni jijini Dodoma akijibu swali la mbunge wa viti maalum Felista Njau aliyetaka kujua ni lini serikali itapeleka maafisa habari katika balozi ili kutangaza nchi na vivutio mbalimbali.
Mheshimiwa Spika, napenda kulijulisha bunge lako tukufu kuwa maofisa wanaopelekwa balozini, moja ya majukumu yao ya msingi ni kutekeleza sera ya mambo ya nje ambayo imeweka msisitizo mkubwa katika kutekeleza diplomasia ya uchumi.
Naibu Waziri Mbaruku ameongeza kuwa majukumu ya kila ofisa na ubalozi ni kutangaza vivutio vya utalii, kubidhaisha Kiswahili, kuvutia wawekezaji na kutafuta fursa za masoko kwa bidhaa za nchi.
Miongoni mwa majukumu ya kila ofisa na kila ubalozi ni pamoja na kutangaza vivutio vyetu vya utalii, kubidhaisha Kiswahili, kuvutia wawekezaji na kutafuta fursa za masoko kwa bidhaa zetu.
Vile vile amesema wizara ina utaratibu wa kuwajengea watumishi uwezo wa kupitia mafunzo ili waweze kufanya kazi zaidi ya moja, ikiwemo kuwa na uwezo wa kutoa habari muhimu kwa wadau.
Aidha, wizara ina utaratibu wa kuwajengea watumishi uwezo kupitia mafunzo ili waweze kufanya kazi zaidi ya moja, ikiwemo kuwa na uwezo wa kutoa habari muhimu kwa wadau. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Rehema Twaha, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na katika habari za kimataifa, Uganda inapanga kufunga shule zote nchini humo wiki mbili kabla ya mwisho wa muhula ili kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa wa Ebola.
Uamuzi huo umekuja baada ya visa 23 vya Ebola kuthibitika miongoni mwa wanafunzi, ambapo 8 kati ya hao wamefariki dunia. Mlipuko wa ugonjwa huo ulitangazwa kwa mara ya kwanza wilayani Mubende, magharibi mwa nchi hiyo, Septemba 20. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Uganda, nchi hiyo imerekodi jumla ya visa 135 vilivyothibitishwa na vifo 53.
Waziri wa Elimu Janet Museveni amesema kwamba baraza la mawaziri limekubaliana kufunga shule kuanzia Novemba 25 ili kupunguza msongamano wa kila siku miongoni mwa wanafunzi. Maafisa waliowekwa na Urusi wakieleza vikosi vya Ukraine kuingia katika mji mmoja wa kusini kwa vifaru. Zelensky amesema kwamba mapambano ni makali sana, lakini ameviamuru vikosi kuendelea kusonga mbele kuelekea mpaka wa Donetsk na kusisitiza kuwa hatoachia hata sentimita moja ya ardhi yao. Mkoa huo ni moja kati ya mikoa minne ambayo Urusi ilidai kuinyakua mwishoni mwa mwezi Septemba. Mapigano yamekuwa yakiendelea huko kati ya jeshi la Ukraine na vikosi vya mawakala wa Urusi tangu 2014, mwaka ambao Moscow ilinyakua rasi ya Crimea. Shirika la Syrian Observatory for Human Rights lililo na makao yake nchini Uingereza limesema shambulizi hilo limefanywa katika malori yaliyokuwa yamebeba mafuta na silaha katika eneo la mpakani la Albu Kamal. Afisa mmoja wa ulinzi wa Iraq amesema malori hayo yalikuwa yanasafirisha mafuta kutoka Iran kuelekea Lebanon kupitia Iraq na Syria. Afisa huyo amesema msafara huo ulijumuisha malori 22 ambapo 10 yalishambuliwa baada ya kuingia Syria. Salmini Mkata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na mkusanyiko huu wa habari za kimataifa zinatupeleka mapumziko mafupi. Tukirejea ni wasaa wa habari za michezo na burudani, ambapo utakuwa naye Ismail Bugudha.
Shukrani sana Zaituna Hussein kwa mkusanyiko huu wa habari za kitaifa na kimataifa. Na hivi sasa Ismail Bugudha anapokea kijiti na kupeleka katika habari za michezo. Na tuanze na taarifa hii. Baada ya mchezaji Aziz Ki wa Yanga na Clatous Chota Chama wa Msimbazi kupewa adhabu ya kufungiwa mechi 3 na kulipishwa faini ya shilingi 500,000 na shirikisho la soka nchini TFF, wananchi wametoa maoni mbalimbali na haya hapa ni maoni yao, twende tukasikilize.
Swala la kufungiwa kwa Aziz Ki na Chama ni sahihi. Unajua hata kama wewe umekuja hapa, umekuja kwanza kwa heshima, tumesalimiana bana, za saizi salama, mambo mengine yanafuatia. Sasa wachezaji kama wachezaji wakubwa kama wale, unakuwa mchezaji mkubwa kama usipoonyesha heshima mbele ya watu ambao uliowakuta au wadogo zako, sisi tutajifunza nini au wanajifunza nini? Kwa mimi Chama Aziz Ki kufungiwa kwangu mimi ni sahihi kabisa. Mimi ni mwana Simba. Mimi ninavyoona mimi mwana Simba. Mwana ila kwa Chama kufungiwa kwa Chama ni sahihi, kwa Aziz Ki ni sahihi. Labda kama kuna kingine nyuma ya pazia tuliua tujui, kuna mengine labda zaidi ya hapo tutajua baadaye. Lakini kama swala la ile kutokuelewana kwa salamu ni sahihi kufungiwa shehe.
Maoni yangu kuhusu kufungiwa kwa Chama na Aziz Ki, tukijaribu kufuatilia kama ni sheria ilipangwa kwamba tukiangalia sheria ya FIFA hiyo ni fair play. Fair play kuna kupeana mikono. Kwa hiyo kama waliingiza TFF na wamekubaliana vilabu vyote kwamba ile iwe sheria, kufungiwa ni halali. Lakini kama hawakubaliana kwa sababu ni fair play, kwa hiyo means kwamba haikupaswa kufungiwa kati ya Chama na Aziz Ki. Lakini kama washakubali vilabu vyote wamekubaliana kwamba yeye ipitishwe kama sheria kwenda kupeana mikono pale kwamba ni iwe ni sheria, ni halali. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ambao sisi ambao tunaojua tu nje hatujui kama ile ni sheria, tunaweza tukawalaumu kwamba TFF kwa nini wamewafungia, lakini kama vilabu vyote vimekubaliana, sisi mashabiki tunapaswa kuwazungumzia viongozi wetu walikubali vipi iwe sheria na wakati ile ni fair play.
Bwana, ni swala la Aziz Ki na Chama kufungiwa. Wote wamefungiwa mechi tatu tatu zote, si ndio? Ile swala inaonekana kama vile imekuja kwa ghafla sana. Baada ya TFF kutokutoa na nani mapema, kuja kwa ghafla. Ukizingatia Simba wana mechi ya mbele leo, wana mechi na Singida. Wangetoa kabla hata masaa 24 au bado masaa 48 ndio wangewafungia. Sasa pia inakuwa imeshtua pia Simba kutokana naona kama ni ghafla vile. Kwa hiyo vile kutokana na mipango yao walipanga kutokana na mechi ya leo na nini, kwa hiyo kama swala la ghafla. Kwa hiyo kwa Simba litawaathiri sana kutokana na mechi ya leo, lakini kwa Yanga litawaathiri kivile kwa sababu Yanga bado ana mechi ya kimataifa leo. Bado pia paka warudi kuna mechi kadhaa, kwa hiyo itakuwa kwa Yanga halina hasara, halina athari sana. Kwa hiyo maoni yangu ni hayo tu.
Naam, na hayo ndiyo maoni mbalimbali ya mashabiki wa soka kutoka mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Na sasa tuelekee katika dira ya michezo. Inaelezwa kwamba mshambuliaji wa klabu ya Bayern Munich ya Ujerumani na nahodha wa timu ya taifa ya Senegal Sadio Mane atakosa fainali la kombe la dunia nchini Qatar baada ya kupata majeraha ya goti.
Huyu hapa Ali Abdallah na mkusanyiko wa habari za michezo kutoka mataifa mbalimbali.
Rais wa zamani wa shirikisho la mpira wa miguu duniani Sepp Blatter amekiri kuwa kuchaguliwa kwa Qatar kuwa mwenyeji wa kombe la dunia mwaka 2022 ilikuwa ni makosa. Madai hayo yanakuja baada ya nchi ya Qatar inaongozwa kwa sheria za Kiislamu kudaiwa kuwa na sheria kali zinazoenda tofauti na nchi nyingi za bara la Ulaya. Sepp Blatter amesema kamati kuu ilikubaliana baada ya Russia kuwa mwenyeji mwaka 2018, mwaka 2022 ilitakiwa iwe Marekani. Blatter amesema ingekuwa ni ishara ya amani kama wapinzani hao wakubwa kisiasa wangeweza kuwa wenyeji wa kombe la dunia kila mmoja. Kombe la dunia nchini Qatar linatarajiwa kuanza tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2022, na baadhi ya sheria zinazopigwa vita ni pamoja na kutoruhusiwa kwa mapenzi ya jinsia moja na kutoruhusiwa kutumia vilevi viwanjani. Baada ya kutoitwa katika timu ya taifa Brazil, Roberto Firmino amesema hana kinyongo kwa kutoitwa katika timu hiyo. Kupitia mitandao yake ya kijamii, Firmino amesema kuitwa timu ya taifa ni ndoto ya kila mchezaji na yeye anashukuru kwani kashawahi kutimiza ndoto hiyo. Roberto Firmino alikuwa miongoni mwa wachezaji waliowakilisha Brazil katika kombe la dunia nchini Russia mwaka 2018. Na kuachwa kwake kumeibua mjadala mkubwa kwani mpaka hivi sasa katika ligi kuu Uingereza amecheza mechi 12, ameshinda magoli 6 na kutoa pasi za mwisho 3. Na kwingineko katika mchezo wa tennis, nyota wa mchezo huo Lorenzo Musetti amewashukuru mashabiki wake kwa kuendelea kumpa nguvu ya kufanya vizuri zaidi. Musetti amesema hayo baada ya kupata ushindi dhidi ya Seng Chun-sin katika mashindano ya ATP Next Generation Finals yaliyofanyika huko Milan nchini Italia. Lorenzo Musetti amesema ilikuwa ni jambo zuri kushinda mchezo huo na ameshukuru mashabiki wake kwa kumpa nguvu ya kupambana zaidi. Lorenzo Musetti anashikilia namba 32 kwa viwango vya ubora duniani katika mchezo wa tennis. Mkuu wa timu ya Red Bull Christian Horner amesema kuwa msimu huu umekuwa msimu mzuri sana kwa dereva wa timu hiyo Max Verstappen kuliko misimu yote ambayo amewahi kuiona katika Formula 1. Christian Horner amesema hayo baada ya dereva huyo kushinda katika mbio 4 mfululizo. Christian Horner amesema mwaka huu ameshuhudia msimu bora na wenye mwendelezo zaidi kwa Max Verstappen. Mimi ni Ali Abdallah, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mkusanyiko wa habari za michezo kutoka mataifa mbalimbali na tufikisha katika mwisho wa Dunia Duara. Hapo mwanzoni ulikuwa naye Zaitun Hussein, na hivi sasa ni kufungia habari hizi ni mimi Ismail Wabugudha. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.